Nimekaa nikafikiria kwa nini tusianzishe mahusiano.
Sihitaji mahusiano.
Mimi nimekupenda kweli.
Mimi sitaki kukutafutia matatizo.
Kama hataki, kwa nini ameukubali msaada wako? Umesikia? Mtimue.
Kwa hiyo nimeonelea kwamba wewe saizi na wewe uondoke ukajitafutie na mimi uniache niwe huru na nyumbani kwangu.
Ila kuna jambo ambalo nilikuwa nalidiscuss ambalo tuliliongea juzi. Ile jambo nimekaa nimelifikiria sana. Mimi nikaa nimeona bora tu nikukubalie. Ila kwa kuwa umeamua kuniambia niondoke, basi sawa, hamna jinsi.
Hebu subiri kwanza.
Na vipi kuhusu tendo la ndoa? Ulifanya naye kwa muda gani?
Niko naye takriban miezi miwili sasa.
Miezi miwili? Hivi mlikuwa mnatumia kinga kweli?
Tena hapo mimi ndo napojiona mjinga kweli kaka. Najiona mjinga. Kwa sababu kuna kitu niligundua.
Kitu gani hicho?
Dahu. Leo kwenye chakula umetia nini?
Sijatia kitu chochote mimi.
Mbona chakula kitamu kiasi kile?
Hamna bana, asante.
Au umenitilia nyama ya
Mimi sijaweka chochote, mimi sinayo mambo bana.
kweli? Maana mimi ndo kunasikia kuna sehemu moja wanasema si gambosh.
Mimi sipajui.
Kweli. Kiufupi chakula kilikuwa kitamu sana. But natumainia tena kupata mambo matamu zaidi sasa hivi. Natamani sasa hivi nipate chakula kitamu kuliko hata hicho nilichokula muda ule.
Sawa, lakini si unajua
Nini? Mimi bwana nimechoka kutumia kondom kila siku. Hivi unajua si enjoy kabisa mimi kutumia kondom. Alafu isitoshe tumekuwa tukitumia kondom kwa muda mrefu. Mimi tayari tushakuwa wewe ni mke wangu na mimi ni mumewe. Sasa nini kutumia kondom kila siku? Sitaendelea kutumia kondom mpaka lini? Yaani kana kwamba labda mimi nimekununua, labda nije nikutumie kwa starehe, angalau ni mwanamke wangu. Hapana bwana, ina maana huniamini?
Mimi bila hii kitu siwezi.
Mimi nakuamini ujue. Lahu, mimi siwezi bwana kutumia kondom.
Yaani mimi bila hii kitu siwezi.
Hapana. Sikubali mimi leo kutumia kondom tena.
Mimi siwezi. Sitaki bana, nini mimi nimesema siwezi.
Unasikia? Huwezi kwa sababu gani? Mimi bwana siwezi kutumia kondom leo.
Na mimi siwezi. Kwa hiyo umeridhika?
Umeridhika? Umeridhika na kipi?
Wewe unajua ulichokifanya jana?
Dahu. Kwa hiyo bado na mambo ya jana. Unajua kuna siku ambayo nimeenjoy kama jana. Yaani jana nimejikuta kana kwamba ndo ni mara yangu ya kwanza kufanya mapenzi. Dahu. Kumbe ni mtamu kiasi hicho. Sasa kuna haja gani kwenda kutumia kondom kila siku? Mimi nime happy, lakini unajua mimi na wewe na matarajio makubwa na wewe. Mimi nahitaji kupata familia, nahitaji kuwa baba. Wewe ndo mwanamke wangu, nahitaji kuzaa na wewe. Wewe unafikiri watoto wangapi tumewatupa kwenye mifuko? Wengine kwenye mawaziri, wasomi na wenye vipaji vyao vingi tu. Kwa mimi sihitaji tena masuala ya kondomu. Binafsi nimeridhika.
Kwa hiyo unataka tuendelee hivyo hivyo? Kabisa umeridhika?
Ndio, mimi nimeridhika kabisa.
Umeridhika kabisa?
Kabisa. Nimeridhika kabisa.
Haya.
Kwani wewe hujapenda?
Sasa swali gani unaniuliza?
Bwana na wewe. Leo unapika nini?
Utakachokikula.
Sasa mbona unajibu kwa hasira? Alafu kitu kingine. Huu ndo mwanzo mpya wa maisha yetu. Masuala ya kondomu tupa kule. Na nitajizalia watoto hao wawili mapacha.
Pole sana Kado. Ila bado hujachelewa. Kinachotakiwa sasa hivi uende ukapime afya yako. Masuala mengine hayo kwanza sitisha, simamisha kwanza. Umenielewa Kado? Umenielewa? Mambo haya yanatokea kwa vijana, wala usije ukajilaumu sana au ukajuta. Unaweza ukapima na ukajikuta hujaathirika. Umenielewa bwana? Wewe nenda kapime afya kwanza.
Kaka, sio kirahisi kama unavyofikiria, sio kirahisi hivyo.
Wewe mtoto wa kiume, watu wangapi wanatembea na wanawake wenye virusi na hawapati virusi? Pengine unaweza ukapima afya na ukakutwa hauna kirusi cha aina yoyote. Sawa ndugu yangu?
Kaka, michubuko, michubuko kaka.
Kwa mwanangu, mlikuwa mnafikia hatua mpaka mnachubuana. Sasa sikiliza, umesikia? Tusiongee sana. Wewe nenda kacheki afya. Shika na hivi vidonge virudishe pale ulipovichukua hivi. Sawa, kapime afya. Alafu tujue tunafanyaje. Ndugu yangu analia michubuko, michubuko. Vilainishi vyote vilivyokuwepo hivi, mpaka mafuta yapo.
Vipi, una nini leo?
Sipo sawa.
Kulikoni?
Unajua leo kuna sehemu nilimpeleka mteja. Nikaa nimekutana na askari, kwa amenichukulia hela kweli yani. Kwa sababu pikipiki yangu ilikuwa imeisha bima na elementi pia ilikuwa imepasuka na seti mira pia, lakini na mambo mengine mengi kweli madogo madogo makosa yameonekana. Kwa hiyo hapa nawaza sijampelekea rejesho bosi. Lakini pia pikipiki yangu haina mafuta, sijui hata kesho naanza vipi.
Pole.
Sawa. Pumzika basi.
Sana pumzika jana, nataka nikutoe toe mawazo kidogo.
Usijali, mimi nitakuwa sawa tu.
Kidogo bwana.
Ngoja basi. Mimi niko sawa kweli.
Kidogo.
Alafu nahisi tumbo la ngiri linaniuma.
Na kukanda kidogo.
Usijali dahu. Tumbo la ngiri halikandwi. Mimi nafikiria hapa labda nilale kifudifudi tu halafu mambo mengine tuendelea kesho asubuhi.
Asubuhi unapumzika kidogo na kuamsha.
Sawa basi. Oya Bigi. Samahani mwanangu, tumekuzuisha maeneo haya hapa. Mimi mwanangu nilienda hospitali.
Ndio.
Fika hospitali rafiki yangu nilikuwa na pressure, lakini daktari alinichukua akanipima. Cha ajabu kilichoniogopesha zaidi sasa ni kuniambia kwamba hivi kwa mfano kama hapa ikitokea umeathirika, bro, mwanangu kule kusikie tu. Nilikuwa natetemeka kishenza. Kile dakika za mwisho akaniambia, bwana hapo ulipo hauna maambukizi, upo sawa kabisa. Upo kweli kabisa.
Acha bwana. Kweli kabisa.
Yaani hapa ni babu niko safi.
Haujaambukizwa. Uko vizuri?
Niko safi bro.
Bwana ndugu yangu, nikikumbuka vile vilio vile ulikuwa ukivitoa.
Nimeambiwa nikapime baada ya miezi 3. Lakini tena mwanangu nafikiria
Wewe Ado, kupima ni mwanzo. Kama mwanzo umeonekana vizuri, hiyo ya pili hamna shida. Wewe ndo shaka ndugu yangu.
kweli,
Mbona unanyong'onyea tena ndugu yangu wakati umepima umeambiwa uko fresh? Wewe hiyo ya pili ya nini sasa unanyong'onyea ndugu yangu? Wewe sasa hivi mwanangu hapo unatakiwa ule tu misosi vizuri, tuendelee na maisha.
au sio?
Pale ndani tayari pana moto. Sasa ule moto ule na ile tabia yako hiyo, badilika. Acha kabisa maswala hayo.
Baba, nimekoma. Yaani kubadilika tu. Mimi nimekoma. Siwezi tena kurudia ujinga kama huo.
Kwa hiyo cha msingi mwanangu nataka nikwambie kitu kimoja. Kwanza, tabia yako ya kuokota okota, vingine haviokoteki. Acha kabisa tabia yako ya kuokota okota wanawake.
Unajua mimi mwenyewe pia niko najifikiria. Hivi yule mshikaji ambaye sio alikuwa ni mshikaji wake, si ndugu yake, siamini kama ni ndugu, huenda pia hata ni bwana wake yule. Akamzimia simu. Pengine alilijua hili mwanzo.
Sio pengine amelijua, pengine mwenyewe kashaumia. Wewe mwenyewe yani wewe kilichokusaidia damu yako iko vizuri.
Kweli.
Kama damu wewe una group O. Group O haikai kabisa na virusi.
Kweli eh?
Kweli.
Kweli mwanangu.
Uona mtu wake mwenyewe kashaenda kupima kashaona kashaumia. Sasa ya nini tena kuendelea naye yule? Sasa cha msingi naye uache kuokota okota watu.
Baba mimi nimekoma.
Umekoma eh?
Nimekoma sana.
Umekoma sana eh?
Bigi mimi nimekoma.
Bado ulikuwa unalia mpaka machozi yamekauka, lakini unalia tu.
Mwanangu wewe sikia tu.
Kwa hiyo cha msingi mwanangu nataka nikwambie kitu kimoja. Pale sepa. Kile chumba mwachie yule mwanamke. Ondoka mwanangu.
Sasa ni sepe ama nimtimue pale?
Usimtimue. Kwani pale kodi kwani imebaki miezi mingapi pale?
Pale kodi miezi 4.
Miezi 4.
Imebakia miezi 4.
Sasa hiyo mwachie kwa sababu ule unajua katoka mkoa ujue mpaka wewe unamsaidia, unampokea, unamweka pale. Ukimtimua pale atenda wapi? Kwa hiyo cha msingi wewe muache pale akae ili uendelee kupata swawabu ndogo ndogo. Sawa, wewe cha msingi pale wewe mdanganye danganye sepa.
Sawa, mimi nitajua kitu cha kufanya.
Wewe mtoto wa kiume bwana, wewe pale unaweza ukatengeneza mazingira yote kwamba bwana mimi bwana hapa bwana 1 2 3 bwana labda nimefiwa au la. Bwana nenda naingia zangu kibaruani huko na kaa siku 3 siku 4, hiyo ndo nitolee.
Tolee.
Sawa. Ila sasa makosa asije akajirudia tena.
Bigi nakuahidi.
Oho. Ndugu yangu utaanza tena kupandisha kenchi juu hapa. Basi fanya hivyo.
Basi fresh bigi.
Au sio?
Poa, baadaye mimi naingia maskani bwana.
Haina noma mwanangu.
Haya poa.
Mida mida au sio?
Fresh.
Baridi. Welia mwanangu. Mwanangu, usiombe uambiwe umeathirika. We! Hey.
Shoga yangu hizi nywele ukitoka hapo uende ukaoshe maana ni chafu hatari.
Sasa nitoke kusuka fundo nikaoshe muona.
Sasa jamani, nywele chafu, wewe unadhani mafundi huko unashika nywele chafu au ushazoea huko nyumbani kwenu?
Sawa.
Huko mafundi huko hawashiki nywele chafu.
Taratibu basi unaniumiza.
We nawe.
Sasa hivi.
Salama.
Salama, karibu.
Jirani vipi?
Safi.
Kwema.
Kwema za kwako.
Poa. Dahu.
Be.
Samahani, sijui unaweza ukaacha hicho unachokifanya, kuna sehemu nataka nikuagize.
Sinamalizia tu jamani mara moja.
Samahani, ni muhimu sana. Nilikuwa nahitaji nikuagize sehemu, kuna mzigo wangu ukanichukulie. Kuna elementi zangu 3 jana nimezinunua, nikaa nimezisahau kule. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji uende Bunju ukaniletee mzigo wangu.
Bunju.
Unatoka hapa mpaka pale barabarani, unasikia? Unapanda gari mpaka Mawasiliano. Ukifika Mawasiliano, unapanda magari ya Bunju. Ukishuka tu pale stendi, kuna duka kubwa hivi utaliona limeandikwa Papa Kawosh. Ukifika pale Papa Kawosh, mimi tayari nitakuwa nishawapigia simu. Ukifika tu waambie nimeagizwa na Kado. Ukitaja tu Kado atakupa mzigo wangu na utaniletea. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji ufanye haraka kwa sababu baadaye baadaye mimi jioni nahitaji kuingia rodi.
Nahitaji saizi nipumzike kidogo afu baadaye niingie.
Shoga yangu uko Bunju ni mbali hatari.
Umemsikia jirani yako alivyosema?
Bunju sio mbali kihivyo bwana. Wewe na jirani una umbali gani Bunju? Sikia, wewe ukifika pale mimi nishawapigia simu. Wewe ukifika tu uliza Kado, Kado kaniagiza mzigo wangu atakupatia. Kwa sababu mimi nishafanya mawasiliano nao, unasikia? Na ni haraka sana na uhitaji wa mzigo. Kwa sababu nataka baadaye baadaye hivi niingie road.
Shoga yangu pambana.
Ungeacha basi ukaenda kunini?
Huko si ndo kupotezana. Kwa hiyo unataka tu mimi nipotee hapo jamani.
Huwezi kupotea bwana wewe dalo. Sio kihivyo. Sasa unapoteaje? Mimi nishawapigia simu afu isitoshe ndo nataka ujue mji. Ujue mji hii ndo Dar es Salaam. Utakaa hapa bila kujua mji mpaka lini sasa? Dahu, samahani kwa hili, mimi Kado nimeamua kuondoka, usinitafute. Nakuachia chumba ufanye maisha yako.
Kesha jua jamani. Taishi jamii kwenye huu mji.